Naam, mpenzi msikilizaji, tunaendelea na historia yetu katika chaneli yetu. Leo tutakuja na historia tofauti kidogo, na tutaelezea historia ya huyu mwanadada ambaye unamuona picha yake hapo kwenye skrini, mpenzi msikilizaji. Lakini kabla sijakuelezea maisha magumu aliyopitia huyu dada na changamoto za kimaisha alizokutana nazo, ungefanya jambo la kiungwana la kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata vitu vyetu pindi bado vipya kabisa, mpenzi msikilizaji. Na leo tutakuelezea maisha ya huyu dada na jinsi changamoto alizokutana nazo kwenye maisha. Huyu dada amezaliwa mkoa wa Kilimanjaro. Baada ya kuzaliwa mkoa wa Kilimanjaro, alikuwa na familia yake na babake na mama yake, lakini kutokana na changamoto za kidunia, baada ya kufikisha kama umri wa miaka 5, baba alifariki, alipata tatizo akafariki. Baada ya kufariki baba, ndipo walipoamua kuhama na kurudi kijijini. Baada ya kurudi kijijini, mpenzi msikilizaji, alianza kusoma shule ya kijijini kwao, lakini mama ya wale watoto baada ya kurudi nao kijijini alikutana na changamoto za mashemeji zake ambao ndio baba zake za hao watoto, wa baba wadogo na baba wakubwa. Walianza manyanyaso makubwa sana kuwanyanyasa hawa watoto pamoja na shemeji yao, kwa kuwa alikuwa ametoka mjini na kuja kijijini, hivyo waliendelea kumnyanyasa na kuwanyanyasa watoto kama sio watoto wao, mpenzi msikilizaji. Sasa huyu mtoto mmoja ambaye alikuwa anasoma alikuwa akienda madrasa, akichelewa kurudi hata dakika 2, akirudi jioni anapigwa na kuambiwa unachelewa huko kwa ajili ya umalaya. Lakini si hivyo alivyokuwa anafanya, mpenzi msikilizaji. Baada ya hapo akienda shule, akirudi pia nako anachelewa, anapewa, ananyimwa hata chakula. Changamoto alizokuwa anapitia mtoto huyu ilikuwa ni kubwa, mpenzi msikilizaji. Lakini yote na yote alikuja akaanza kulazimishwa aolewe wakati bado anasoma, mpenzi msikilizaji. Na hizo zote zilikuwa ni tamaa za wazazi wale wa baba wadogo, kwa kuwa walitaka wapate tu mali na kumwozesha huyu binti wakati bado umri haujafikia kuolewa, mpenzi msikilizaji. Mtoto huyu alipitia changamoto, akaja akabebeshwa mimba akiwa bado shuleni, mpenzi msikilizaji. Na changamoto zote hizo zilitokea kwa sababu ya wazazi wake hawa baba wadogo na wakubwa, walikuwa wanamfuatilia na kumsumbua, na mpaka ikafikia kipindi amebebeshwa ujauzito akiwa shuleni. Ndipo alipoacha shule na kurudi nyumbani. Aliporudi nyumbani aliendelea na manyanyaso akiwa anafukuzwa, analala nje, anafukuzwa, analala msikitini, anafukuzwa kwa sababu ya ile ujauzito aliokuwa amebeba, mpenzi msikilizaji. Baada ya hapo alilazimishiwa aolewe na huyo mwanaume, ingawa yeye hakumpenda kutoka moyoni, lakini kwa kuwa wao baba wadogo walikuwa wanataka mali, walimlazimisha aolewe kwa nguvu. Hivyo walifanya maandalizi yote ya kupokea mahari na wakapokea pesa zote ambazo zilikuwa wanazihitaji wao, na yule bwana alikuwa tayari akazitoa. Basi walimlazimisha aolewe, lakini kabla hajaolewa huyu mwanadada alifanya maamuzi ya kutaka kutoroka akiwa na mtoto wa siku 8, akiwa ndo ametoka kujifungua, yani ana siku 8 mtoto. Alipokuwa analazimishwa kuolewa, ikabidi afanye taratibu za kutoroka. Mpenzi msikilizaji, alipata kijana muungwana ambaye alimsaidia kubeba begi lake na kupeleka mashambani, akaenda kulificha. Tutaendelea na sizoni ya pili, mpenzi msikilizaji.